Ya chini kabisa ya jengo lililoporomoka. Katika watu saba hao wote tumewapeleka hospitali, na kwa mantiki hiyo sasa tunasubiri taarifa ya madaktari ambao wamekwenda kuwahudumia watu hawa kwa haraka. Na katika watu hawa saba wapo watu ambao madaktari watatuambia hali zao, kwa maana watahitaji kulazwa, watahitaji kupewa uangalizi maalum, watahitaji kuruhusiwa au vinginevyo. Na kwa mantiki hiyo, kama kutakuwa kuna jambo lolote lenye mabadiliko ya kitaarifa, tutapeana taarifa mapema iwezekanavyo. Ndugu waandishi wa habari, kutoka saa 8 mpaka karibu saa 9 za usiku tumekuwa pia tukipokea simu kutoka kwa wadau nje na maeneo haya kwamba bado kuna watu na ndugu zao ambao wanawasiliana nao wakiwa hai pale basement. Naomba pia niwape taarifa hiyo kwamba katika watu saba hao ambao tumeendelea kuwaokoa wanatoka pia kwenye basement hiyo hiyo, na miongoni mwa watu ambao pia ndugu wamekiri kwamba walikuwa wanawasiliana nao. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni ushindi fulani ambao tunaendelea kushukuru sana vyombo vyote vya dola, kushukuru ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, na leo tunaye hapa Katibu Mkuu kutoka ofisi ya Waziri Mkuu Dr. Jonas, lakini tunao pia manaibu mawaziri ambao wanatoka pia kwenye ofisi hiyo hiyo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Nderiananga pamoja na naibu Katibu Mkuu. Wote hawa ni watumishi kutoka ofisi ya Waziri Mkuu ambao inaratibu masuala haya ya maafa. Kwa ndugu waandishi wa habari, zoezi hili linaratibiwa na ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kushirikiana sasa na Wizara ya TAMISEMI, Wizara ya Viwanda na Biashara, wizara zinginezo zikiwepo Wizara ya Mambo ya Ndani, Wizara ya Ulinzi pamoja na wizara zingine zote. Tuko hapa kwa pamoja tukiendelea kushirikiana. Jana kabla au baada ya kuwaiteni kuwa na brief ndogo, tulipata pia taarifa kwamba zoezi la uokoaji limesitishwa. Ndugu waandishi wa habari, jambo hilo halikuwa la kweli, kwa sababu hivi tunavyozungumza, kuanzia katibu mkuu wa wizara, naibu waziri, manaibu makatibu wakuu, tumekesha hapa, na kutoka jana mpaka muda huu tuko hapa, na Mheshimiwa Waziri Mkuu anapiga simu kila baada ya dakika 5 kuweza kuuliza progress ya maeneo haya. Na kwa mantiki hiyo niendelee tena kuwashukuru sana ninyi waandishi wa habari kwa sapoti kubwa sana ya taarifa kwenda kwa Watanzania, lakini tunashukuru sana pia raia na wafanyabiashara wa Kariakoo wote kwa namna ambavyo wamekuwa na ustahimilivu pamoja na utulivu mkubwa tunapoelekea sasa kulihitimisha zoezi hili ambalo kwa sasa bado tunaendelea mpaka pale wataalamu watakapotuambia kwamba sasa linatosha, tulibomoe jengo hilo au la. Na ndugu waandishi wa habari, baadhi ya watu wamekuwa pia wakilalamika kwamba zoezi hili linakwenda taratibu sana. Naomba nitoe experience ndogo kwamba maokozi yanayoendelea katika jengo hili yanahitaji akili kubwa kuliko nguvu nyingi. Na ndio maana ukikuta watu wanaongea chini ya basement, maana yake tunahitaji namna sasa ya kuwafikia na kuwatoa wakiwa hai. Sasa tukiwatoa kwa haraka haraka tunaweza tukahatarisha maisha yao na mwisho ule ushindi wa uokozi tukawa hatujaufikia. Wapo wachache pia ambao wanaona ni muda mwafaka wa kulaumiana ama kuilaumu serikali, kumlaumu mwenye jengo, kulaumu wafanyabiashara wengine wote. Ndugu waandishi wa habari, naomba tu nisisitize kwamba kama wafanyabiashara wangeliweza kujua kasoro katika jengo hilo, nina uhakika kwenye jengo hilo asingekufa mfanyabiashara hata mmoja. Kwa hiyo tuchukue kwa sasa kwamba hizi ndizo ajali zinazotokea, lakini baada ya hapo ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu sasa itamanage jambo hili kwa kuwa na kamati maalum itakayochunguza masuala haya kwa undani na mwisho kuishauri zaidi serikali na wafanyabiashara namna sasa ya kuendea, namna ya kujenga, namna ya kufanya mambo mengine yote na kufanya assurance ya quality katika majenzi. Kama hiyo inaweza kuwa ni moja sababu, lakini mpaka sasa tunaishia kwenye taarifa za maokozi na taarifa zingine kwa baadaye ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu itaendelea kutuongoza ili tuwapeni taarifa ya kina.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza hongereni kwa kazi nzuri mnaendelea kuifanya. Lakini usiku wa kuamkia leo tumepata taarifa kwamba kuna idadi ya watu 10 wapo basement kule. Idadi hiyo mpaka sasa hivi wameokolewa wangapi au bado mnaendelea kuwasiliana nao?
Ndugu waandishi wa habari, hakuna anayeweza kuwa na macho ya moja kwa moja kuona kilichopo basement. Watu wanajaribu kuwa na maelezo mengi. Wewe unasema ni watu 10, lakini taarifa zingine zinasema watu 32, wengine wanasema taarifa 8. Mambo haya yanapotokea tahamaki huwa ni kubwa. Kwa hiyo ninyi waandishi wa habari, naombeni kwa dhati kabisa Muwe mnabeba taarifa tunayowapeni ninyi baada ya kuingia basement na kutoa wale ambao tunawatoa. Narudia tena kwa taarifa yangu ya awali kwamba kutoka jana mpaka leo kwa wale walio basement tumekwisha watoa 7, na hiyo haithibitishi kwamba sasa wamebaki watatu. Inawezekana wapo zaidi ya waliobaki, lakini tuendelee kuomba Mungu maokozi haya yazae heri kuliko jambo jingine baya.